Migogoro ambayo inasababishwa na mtu mwenyewe, ambayo ni individual conflict, yani mwenyewe tu ana mgogoro mwenyewe tu. Mtu anaanza kusema mimi hawanipendi, mimi mke wangu hanipendi, mimi mme wangu hanipendi. Ingawa kwa mwanamke sio kweli akisema mume hanipendi anamaanisha. Wanasema ni vitisho vya kuhakikisha anamweka kwenye 18 zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanamke akisema mimi mume wangu hunipendi wewe, anasema wala usiogope. Ni aina ya kitisho cha mwanamke ili kukuweka kwenye 18 zake. Ana vitisho vya aina nyingi, kwa mfano kusema unipendi na kusema wewe unampenda zaidi mama yako kuliko mimi. Kwa hiyo mgogoro, anasema mimi mama mkwe hanipendi. Sio kama kweli anayoyaongea ni ya kweli, ila anataka kuweke kwenye 18 zake, yaani kwamba wewe unamwangalia zaidi yeye kuliko mama yako. Kwa hiyo kuna mgogoro binafsi na mgogoro wa mtu mwingine. Akisema unawapenda sana ndugu zako, sio kana kwamba anamaanisha sana, ila anataka kuweke kwenye 18 zake, yaani kwamba uwe unamwangalia zaidi, uwe unaangalia zaidi ndugu zako kuliko ndugu, uwe unaangalia ndugu zake kuliko ndugu zako. Kwa hiyo usije ukakasirika. Wanasema mwanamke anapoanza kulalamika mgogoro wake binafsi, mimi hunipendi, mimi hanipendi, wifi hanipendi, mama mkwe hanipendi, si nani hanipendi. Sasa wanawake ndio wanatumia hiyo. Huo mgogoro uko ndani yake. Yaani hata wewe unayesikia, wewe mbona mimi nakupenda, unipendi. Sio kana kwamba ni kweli, ila anataka angalau akuvute, maana wewe hueleweki sana na uonyeshi vitu ambavyo vinaonyesha unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni individual conflict ambayo mtu anakuwa nayo. Na nikasema mgogoro binafsi, kuna ile mtu mwingine anasema mimi mfupi. Sasa ulitaka urefuke, wewe ni mfupi, ndivyo Mungu amekujalia. Mwingine anasema mimi mnene sana. Wewe mnene, endelea na unene. Hasa sasa hivi mjini wanene wanakosa raha sana. Mtu ukimwambia wewe mnene, usikie hey, unisake. Sasa wewe ni mnene. Anataka aonekane mwembamba wakati yeye ni mnene. Kwa hiyo huu mgogoro wako binafsi usikutese sana. Kama mnene, jisikie na unene wako, mchezee Bwana na unene wako, jipe raha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu una mgogoro wewe mwenyewe. Kuna migogoro mingine hasababishiwi na mtu, ila ni wa kwake yeye mwenyewe. Sasa mwenye unene anagombana na nafsi yake, naye mwembamba anagombana na nafsi yake. Mpaka mmoja ulipofika wakati wa kuoa ni mwembamba sana, anasema sasa naona watu watamkataa, wanafikiri ana ukimwi. Kipindi hicho watu wanakonda. Siku hizi ukiwa na ukimwi ukondi, kwa sababu kuna dawa. Amina. Sasa wakati ule zilikuwa hamna dawa, mtu anakonda sana. Sasa kaona mimi sitapata mke, kwa hiyo inabidi anaanza kujisemesha tu mgogoro wake binafsi. Yeye ni mwembamba. Sasa nafikiri yeye ni mwembamba, watu wanafikiri ana ukimwi. Utasikia mimi mwembamba hivi hivi toka nikuzaliwa. Sasa aliyekuuliza nani? Yeye ni yeye amekazania tu. Kama unafikiri muongo, kamuulize hata mama yangu. Kamuulize hata mama yangu, kamuulize hata mgogoro wake. Kwa hiyo usiwe na mgogoro wako binafsi. Jipe raha kwa Yesu. Amen. Sio kama unaongea na mtu, jipe raha. Wewe usijichukie mwenyewe. Haleluya. Na kuna mwingine nikasema ni mweusi ila anataka awe mweupe, anajichukia eti weusi. Mungu ameumba weusi. Kuna kina black beauty. Unaanza kunywa vidonge ili uwe mweupe. Vitaua uzazi bure, vitakuharibu ngozi bure. Wewe kama mweusi usinywe mavidonge ya kwamba uwe mweupe, kaa ulivyo.
Hata nilisisitiza muwe mnapaka mafuta angalau ya kulainisha kidogo ngozi. Sipakae mafuta ya kulainisha minyororo ya pikipiki au minyororo ya baisikeli. Ukipaka mafuta tu kwa hali yako ulio nayo inatosha kukupa wewe uonekane nadhifu kwa rangi yako. Mwingine yeye mimi mweusi, sasa ulitaka uwe nani? Ndivyo umeumbwa hivyo. Ni mgogoro wako binafsi. Kwa mfano mimi nilijijua kabisa mimi ni mweusi na rangi yangu ilivyo, nikampata white, yeye akanipenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mimi nika nani? Na hata watoto wetu pale wametoka kala tofauti tofauti, wako waliochukua kwa baba, ndio raha yenyewe. Sasa wote tungekuwa weusi, na kuna wengine wanapenda weusi, wengine wao, lakini kuna mwingine binti ndio amechukua rangi yake na kijana wa mwisho hizi. Sasa kuna shida gani? Rangi yangu ni rangi yangu, naye unakuta na yeye weupe pale, naye alikuwa na mgogoro, angepata mweusi. So ningejichukua ningekosa. Lakini nilipobaki kwenye kala yangu, basi sasa ninamtaka kala kama hiyo ya chocolate ya namna yake. Kwa basi unaweza ukawa unajibadilisha, unajikataa ulivyo, kumbe unajiletea matatizo. Ni bora ungekuwa vile ulivyo Mungu alivyokuumba. Ni Mungu mwema sana katikati ya maisha. Maana tumeona wengine hata wamevunjika miguu. Eti mimi mfupi ananunua liraizo ni lirefu. Sasa tu viatu twa mchuchumio. Yaani kako juu. We ukiteguka ukijigonga utakatika mguu. Wako watu wamekatika, mimi sio utani, wako watu wamekatika miguu. Sifa tu awe mrefu. Aliyekwambia wafupi hawaingii mbinguni ni nani? Wote tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Warefu, wafupi, wote. Na kuna faida za urefu, kuna faida za ufupi. Ukitaka kuchukua vitu vya juu ndio utamwita mrefu. Lakini ukitaka kuchukua vitu vya uvunguni kwa haraka, unachukua kwa haraka mtu mfupi. Kuna shida gani? Tunateseka tu. Ni migogoro ya watu binafsi, mtu binafsi tu mwenyewe. Na hii migogoro ya mtu binafsi huwa inasababisha kuwatendea watu wengine vibaya. Hata unaweza ukawa mwenyewe na watu wengine. Nakumbuka juu ya swala la Kaini. Kaini alikuwa agombani na mtu, lakini alikuwa na self conflict. Yaani alikuwa na ugomvi binafsi ndani, mgogoro binafsi. Anaanza kumchukia mdogo wake. Kile kilichoko pale ni tatizo la kiroho katika eneo la jealousy au eneo la wivu. Wivu ni mbaya, na huo unaanzia kwenye mgogoro binafsi alionao. Mimi kwa nini sio mrefu kama huyu? Mimi kwa nini sio mweupe kama? Kwa nini nini sio? Kwa nini sijakuwa hivi? Kwa nini sina mtoto mwenye akili? Kwa nini sina akili kuliko huyu? Unaanza kufanya vitu vibaya. Hata wengine wamenunua uchawi na wengine hawajanunua uchawi, lakini maneno yao ni uchawi. Kwa sababu wanachukia mtu akiwa na kitu, mtu ana uwezo tu, huu unakasirika. Kwa mfano Abeli katika Mwanzo 4 unaanzia mstari ule wa pili mpaka kuendelea mstari ya 8. Abeli alikuwa ni anabarikiwa. Abeli maombi yake alikuwa anasikiwa na Mungu, lakini Kaini hamna. Kidonge, wivu kazidi sana, akawaza kuua. Kama una wivu upone katika jina la Yesu. Tunakuona unacheka, lakini wengine wana wivu wa kufa mtu. Shindwa katika jina la Yesu. Hauwezi ukawa mtakatifu kama una mgogoro wako binafsi na wivu ndani yako. Una wivu, wengine ana wivu mpaka ndugu yake damu kabisa ana wivu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mwenzio akinunua gari unasema haleluya, ubarikiwe. Sio ile ya kinafiki. Ubarikiwe, ile matairi kama wewe semaga tu hongera. Haleluya. Mwenzio amependeza, sema tu umependeza. Kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilijaribu kupita hapo na tukaona katika Timotheo wa kwanza 2 mstari ule wa 22 ukisoma mpaka 26, anajaribu sana kutuelekeza kwamba Mungu akitaka kututumia basi tuwe katika hali ya utakatifu na tuondoke katika magomvi na shida mbalimbali ambazo tunakuwa nazo.